Sasa kwa nini watu wanakosea kwenye maamuzi ya mahusiano mpaka wanafikia hatua ya kujuta? Unakutana na mtu kwenye daladala amekaa, hayupo kabisa. Ndugu yangu vipi? Yananiumiza, yananisumbua mahusiano. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wanahangaika hii dunia sasa hivi, bro, ni mahusiano kabisa. Andre, mimi na uhakika 100%. Ukikaa na vijana 10, vijana 7 wana struggle na mahusiano kabisa kabisa. Wanaweza wasikuambie. Wanaweza wasikuambie prophet kwa sababu ya title yako, kwa sababu hauko karibu nao sana. Lakini ukiwavamia ukawakuta wanazungumza, 7 out of 10 wana struggle na mahusiano. Sasa kwa nini watu wengi wanakosea kwenye maamuzi ya mahusiano? Jambo la kwanza ni hisia. Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Hisia. Mtu yoyote ambaye aliamua kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya hisia, matokeo yake huwa si mazuri kabisa. Na ikitokea akaendelea mbele, ni neema ya Mungu, kwa sababu tuna Mungu ambaye anaturehemu na ameachilia neema yake kwetu. Ila umeenyeka, ni shughuli, kwa sababu mtu alidumbukia kwa sababu ya hisia. Na hisia huwa zinaenda zinakufa kabisa. Yaani hisia huwa zinaenda zinakufa. Walioko kwenye ndoa wanaweza wakaelewa. Zinaenda zinakufa. Siku zikifa inakuwaje? Si ndio mwisho wa kila jambo? Hisia, jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wengi wanakosea kwenye maamuzi ya mahusiano, prophet, kwa sababu ya upweke. Watu ni wapweke. Upweke unasababisha mtu anafanya maamuzi yasiyo sahihi kuingia kwenye mahusiano, mama. Kabisa kabisa. Unajua upweke uko kwenye level tofauti, eh? Yaani ni kama kansa. Kuna stage 1, stage 2. Ukishafika ya hapa, hapo ndio kuna shida. Na mtu ambaye ana struggle na upweke, tiba yake ni ngumu sana kabisa. Upweke. Mtu aliye na upweke kumkuta analia tu peke yake bila sababu ni jambo la kawaida. Yaani mtu ambaye yuko upweke akipita nyie mkicheka na stori zenu, kwake ni shida. Wananicheka mimi? Wananionaje? Wananichukuliaje? Mtu aliye na upweke ana hasira. Mtu aliye vijana wa mjini wanasema ana gubu. Anakuwa na gubu muda wote kwa sababu ya upweke. Kwa hiyo watu wengi wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi, wanajikuta kwenye mahusiano kwa sababu ya upweke.